Hiyo hiyo, lakini inaanza kuonekana. Ndege tunajenga reli kwa gharama ya matrilioni ya fedha. Walijenga Wajerumani mwaka 1800 na kitu. Tumekuja kujenga awamu ya 5. Na tunayoijenga reli itakuwa ni ya umeme. Reli itakuwa inakimbia zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Mnaoenda Dar es Salaam mnayaona yanayofanyika. Watu watafikiri ni miujiza, lakini ni kubana matumizi ya kuzuia mafisadi. Tunaongeza umeme uwe wa kutosha na baadaye tuje tuupunguze bei. Ndio maana tumeamua kujenga Stiegler's Gorge. Zaidi ya trilioni 6.5 zinatumika pale. Ni fedha zetu, ni fedha zenu. Kwa hiyo mmenichagua ili nikasimamie fedha zenu. Ndiyo jukumu langu tu. Na usimamizi ni kazi kubwa, ndugu zangu. Ndio maana nahitaji maombi yenu. Na kikubwa kingine ambacho ninawaomba ndugu zangu, tushikamane. Tuilinde amani yetu. Tuitunze amani yetu kama mboni ya macho yetu. Maendeleo hayana chama. Ni lazima tuwe wamoja, wasitugawanye kwa misingi ya ukabila, dini, vyama, rangi. Hapana. Ile misingi iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni lazima tuiendeleze. Ninataka Tanzania iwe ya viwanda. Na ndiyo maana jana nimetoa wito kwa viongozi wa mkoa wasimamie viwanda vinavyoanza, wasicheleweshe na wala asitokee mfanyakazi yoyote wa kuchelewesha. Jana nimezungumza kuhusu maji pale Mtwara pamoja na umeme. Nitashangaa sana kama nitafika Dar es Salaam, yule mhandisi wa umeme wa Mtwara na mhandisi wa maji wa Mtwara kama wataendelea kufanya kazi Mtwara. Na wakiondoka pale wala wasiwe mameneja wa mkoa. Nitashangaa na nitawashangaa hao mawaziri. Ndio maana sikusema chochote, nimetaka wajifunze wenyewe kabla sijaanza kuwafunza mawaziri. Nataka nchi hii masilahi ya wananchi wa chini wayapate kweli kweli. Wangapi wamehangaishwa, wakina mama mara mirathi, mara nini, ardhi, pamekuwa na migogoro kila mahali. Kwa nini tuwe na matatizo ya ardhi na wa viongozi wapo? Ofisa ardhi yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, mwenyekiti yupo, diwani yupo. Kwa nini pawe na migogoro? Nataka tukomeshane sisi viongozi kwanza. Na ndiyo maana nawaeleza ndugu zangu, tusimame imara kwa umoja wetu kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Nachingwea oye! Jamani, nimewasalimu, ninawashukuru sana. Mnataka niendelee kuongea tu? Nina mikutano mingi mpaka Masasi leo. Itoshe tu ndugu zangu kuwasalimu. Ninawashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa. Nitapanga siku nyingine kuja. Ninajua kuna matatizo ya maji hapa. Kuna matatizo ya maji. Mfumo wa maji tunaotumia hapa uliachwa na wakoloni mwaka 52.